Jumuiya ya wazazi wakati unatafuta uhuru wa tano mwaka 54, jumuiya ya wazazi ilianza mwaka 55.
Mm.
Lakini wakati huo ilikuwa haitwi jumuiya ya wazazi, ilikuwa inaitwa TAPA, Tanzania Parents Association.
Mm.
Tanganyika wakati ule haikuwa Tanzania, Tanganyika.
Yeah, Tanganyika.
Jumuiya ya wazazi ni jumuiya mojawapo ambayo imekisaidia chama cha tano kupata uhuru wa nchi. Kwa hiyo hii ni jumuiya mama ndani ya chama chetu cha Mapinduzi. Kwa hiyo jumuiya ya wazazi kwa nini iliundwa mapema? Mwalimu wakati anatafuta uhuru, ilikuwa ni adhimu sana mtoto mweusi kusoma shule. Ilikuwepo shule za Washeha, Waarabu, Wazungu, Wamishonari hao. Kwa hiyo mtoto mweusi alikuwa hawezi kwenda shule.
Mm.
Kwa hiyo mwalimu akaungana na wazee wenzake wakaanzia kitu kinaitwa TAPA. Lakini ndani ya TAPA wakaanzia kitu kinaitwa kaya ya watoto, ambayo sasa tunaita chekechea.
Mm.
Sasa ile kaya ya watoto, wazazi wengi walikuwa wanaenda kuacha watoto kwenye eneo la kaya ya watoto wale weusi.
Mm.
Lakini wale sister na walimu walichokuwa wakifanya ni kuwapa wale watoto elimu, kuwalea kidogo na nini. Lakini ndani ya kuwalea, kwa sababu walikuwa wachukua watoto chini ya miaka miwili, anaanzia hapa miaka miwili hasa kwenda juu.
Mm.
Lakini ndani mwe ilikuwepo hoja ya kucheza, kuimba.
Mm.
Kwa hiyo ndani ya kuimba kule ilivyoanza kaya ya watoto, walianzia Dar es Salaam, kenda Mara, kenda Mbeya, kenda Kilimanjaro. Lakini yale maeneo ambayo yalikuwa yanatengenezwa kama kaya za watoto, msingi mkubwa ni nyimbo za kumwambia mkoloni aondoke, atupishe katika nchi yetu. Sasa watoto wakienda nyumbani wanaimba, si ndio?
Mm.
Wazazi nao wakawa wanapata morali, nini kinatakiwa kufanyika.
Mm.
Kwa hiyo ilikuwa ni njia mojawapo ya kueneza siasa hiyo.
Siasa.